Sasa mimi najua utakaa aje. Akaniambia kitu ya kwanza kwa hii nyumba yangu, mwanamke akiingia anatoa nguo zote. Nikamuuliza, he? Sasa hiyo nimestuka juu hiyo kitu yenyewe nimefanya ile yangu ingine yote, sijapatana na mtu akuniambia vitu kama hizo. Yenyewe nguo nikatoa. Vile nilitoa nguo, akaniambia wacha nikwambie mama, si umekuja leo ni leo, msema kesho ni muongo. Nikamwambia hata hivyo ni ukweli unasema. Sasa nimeanza kumnyenyekea juu naona anaweza kunifanya kitu mbaya. Nikamwambia hiyo msema kesho ni muongo, nitakufanyia kenye unataka. Sasa namwambia hivyo juu ya uoga, juu ya vile naona anaweza kunifanyia vitu mbaya kwa hiyo nyumba. Juu wakati niingia alifunga na kifuli. Kwa hivyo mimi naona tu atanifanyia kitu mbaya. Unajua aliniambia mama, kwanza ananiita mama, mama, wacha nikwambie. Unaona hii mwili yangu hii ndio kazi leo. Nikamuuliza kazi gani? Kazi gani? Kazi gani hiyo? Hiyo mwili. Akaniambia unajua kenye utafanya? Kenye utafanya kwa hii mwili yangu, utaingusa, uingusanguse, na before nifanye yoyote unaniramba.
Hello ma'am, mambo?
Mpoa, kwa salama.
Kwa salama? Kwa majina kamili mimi naitwa Titus Lusega. Nakaribisha kwa Untold Stories au Unspoken Tale. Hapa ni nyumbani tu ambapo tunaongelelea maisha yenye tumepitia ndani na ni story ambazo maybe hujaiambia mtu, maybe zingine hatuwezi ambia jirani, lakini niko sure tu kwamba kuna Wakenya ambao wangetaka kuisikia hadithi yako na kwa njia moja au nyingine wanaweza kusaidia mahali wanaweza, labda ni kimawaidha, labda ni kihela, labda ni kwenye maombi. Sawa sawa. Karibu sana, tuelezee kwa majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na maisha pale nyumbani ilikuwaje, mpaka mahali ambapo umefikia kwa sasa mama. Karibu.
Kwa majina naitwa Felis Ruguru, nikazaliwa Embu, nikalelewa Embu. Kwa familia yetu mzazi wangu alikuwa na watoto 16 kwa mama moja. Sasa mimi mwenyewe sikusoma, nilisoma mpaka grade 3, class 3 hapo. Sasa hapo nilikuwa ni kusurura, lakini sio kusurura ati ninaweza kujitafutia, ni ile tu sina nguvu ya kuweza kujilea. Sasa kutoka hapo nikaendelea mpaka wakati nilikuja hapo kujijua. Kujijua kwangu hakukuwa rahisi kujijua juu pale watoto tulikuwa wengi kabisa, na mama na baba walikuwa ni watu wenye wako na, yani wakuwa na nguvu ya sana ya kutulia vile walikuwa tumesaliwa. Sasa hapo ndio shinda yangu ilianza nikaanza kujijua vizuri wakati nilikuwa hapo kutoka grade 3, sikuendelea na masomo juu sikuweza kusoma kwa sababu ya masinda ili ilikuwa pale nyumbani kwetu. Hapa nyumbani, hapo kwetu nyumbani, shinda ikawa mingi sana wakati tunaendelea kukua, tukaendelea kukua. Hapo ndio tukagawanyika, tukawa ni kama mtu anajitafutia sasa. Saa ingine unaenda unasurura, hiyo town ilikuwa karibu hapo. Unasurura, unasanya, unapata. Unasurura hapo, unasurura unapata kitu ya kusaidia, ya kuweza kukusaidia. Tena ukirudi mpaka mzazi anataka kujua umetoka wapi na umeshinda wapi. Na ilikuwa changamoto juu kwao wanakunywa, kwetu tulikuwa tunakunywa, wanakunywa wasasi. Kwa hivyo hata kutulia sasa ni Mungu hapa tumefika. Sasa mimi mahali nimeona shinda tena zaidi sana kwa familia ni hapo nilikuja kufikisha miaka 13. Kwa sababu ile mambo ya wamama ikikuja hakuna kununuliwa hiyo. Wakati tulikuwa tunatumia cotton. Cotton kupata ni ngumu sana. Mpaka uende sasa ujue kenye utaweka. Viraka sasa tulikuwa tunatumia, unatumia saa ingine hata ni aibu kusema juu ulikuwa unatumia blanketi. Sasa hiyo wakati ikifika, kwa sababu hauna mtu utaambia ati hiyo mambo iko, Hata ukimwambia unaona hana shughuli mwenye ako na wewe. Unashindwa sasa utafanya nini na mzazi hana nguvu yoyote. Sasa kutoka hapo ndio wakati nilijua kufanya kazi kwa mikono yangu, ndio nilianza sasa kujua ati mtu anaweza fanya kazi ya nyumba. Hapo nikachukuliwa na mama moja, akaniambia kuna mama anataka mfanyikazi. Mfanyikazi, nikauliza ni wapi, akaniambia kazi mahali imetakikana nina huko pande za Nakuru, mahali kunaitwa Ngasura. Hapo ndio nilikuja kupata kazi ya first ya kwanza. Na nikaenda hapo kwa ule mama, nikapata kazi yenye nafanya. Akaniambia hapo kuna mama yake alikuwa hapo na kuna watoto wawili. Hapo ndio nikafanya kazi, akaniambia, nikamuuliza na mshahara. Akaniambia, kasichana, mimi nikikupatia 500 hiyo iko sawa. Na mimi juu sijawahi shika 500 nikafurahia sana, karibu mpaka nilikuwa naona kama ni Mungu wangu, kwa maana kupata 500 ilikuwa ni hata unaona ni kama umepata 5,000 kwa sasa. Sasa mimi hiyo pesa ilikuwa naipata hivi, nakumbuka mahali nimetoka. Hiyo pesa sikuwa nakula ati vile wasichana wanajipesa. Hata vitu zangu mingi kununua nilikuwa nikinunua panti, ninunue yani nanunua vitu za kujisaidia za ndani, sasa zingine zote nyumbani. Ili ile familia yetu nione kama inaweza aibu ile ya watoto wale wengine kama inaweza isha. Harakati ya hiyo kukaa hapo hapo nilivumilia kwa sababu nilikaa mwaka na miezi 2. Hapo ndio nilikaa sana kabisa kabisa kabisa. Na kutoka kwangu hapo kulikuwa ni masida juu niliona ule mama ameanza kunipangua, mara amefika mahali hataki kunilipa, mara ananiambia ngojea mwezi ingine, ngojea ile ingine, sijui fanya nini. Sasa kazi nilikuwa nimezoea kufanya kazi mzito, kufanya rahisi. Kwa hivyo hata akiniambia osa huyo mama, mimi nilikuwa namuosa. Fanya hii nilikuwa na bado nakubali kwa sababu najua nikienda kwetu bado naenda tu kuongezea ile shinda bado. Sasa wakati nilikuwa ni kaya ati kasichana kamekomaa vizuri, sasa maisha yangu sasa hapo nikaanza sasa mambo ikabadilika once. Juu ile harakati ya kwenda ati umepata boyfriend mwenye nilipata mimi hakunishikilia mkono. Venye tulienda na yeye mimba nikawekwa hiyo. Sasa kuwekwa mimba ya kwanza nilipata mtoto msichana. Kupata mtoto msichana, ule mama akaniambia sasa unabidi, juu sikuwa nimeenda bado kwa ule kijana, bado ni ile tu rafiki. Akaniambia sasa unabidi urudi kwenyu. Vile aliniambia nirudi kwetu, niliatika roho sana juu nilishindwa nitaenda kuanza kuambia mama aje. Nitaambia baba yetu alikuwa mkali sana, nitamwambia aje. Sasa hata mambo na ile kuficha ile mimba ilikuwa changamoto kwa sababu mimi hata sijui nilianza kulia nikalia, alafu nalia kama nimejificha. Ananiuliza mbona hukuli? Kwa sababu wakati alinitajia nataka niende nyumbani, nilishikwa na huzuni. Nilishikwa na huzuni sana. Nikashindwa kwani ananituma kwa sababu bado nilikuwa naficha ile shida, huyo mama asije akaona ati kwetu ni kubaya. Kwa hivyo akiniambia niende, nalia. Hata akinitajia mambo na kuenda kwetu sitaki. Roho inachafuka, hata nasikia nimeshikwa na mtetemeko. Hata nahara, akiniambia mambo ya kwenda kwetu nasikia. Lakini sikukuwa nimechukia kwetu juu ya shida. Ni kwa vile tulikuwa tunapitia mambo mingi sana. Sasa hapo ndio nikatoka hapo, wakati aliniambia akanipaia shopping. Mimi kwangu siwezi mwaibisha, alinipaia shopping. Wakati huo akanipaia shopping. Hata shopping yenyewe anashindwa kwa, nauliza kwa roho. Ananipaia shopping. Sasa mimi nitaenda aje? Kwanza mimi nashindwa nitaanza kuwasema nimetoka wapi na nilikuwa wapi, mimba ndio hiyo, nitasema nilikuwa mimi ni mgeni wa nani kwa ile familia. Sasa akanibeba kwa gari, akanipeleka kwa stage, jua stage mimi singejipeleka. Akanipeleka stage, akaniacha amenipandisha gari, nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani ananipeleka na asirudi kwake kazi. Unaona pale sasa hapo sirudi, hata nimepatwa na mashida mingi kwa sababu hata nashindwa nitaenda, mimba inaendelea kukua. Sasa kurudi nilirudi the same same pale mahali nilikuwa nimetoka ili niende ile kazi.
Sasa hapo siwezi nikatoka kwanza kama sijapata mtoto. Juu hata hapo kwake nimekaa mpaka mimba ikafikisha miezi 8. Kwa hivyo kule naenda kama kungoja tu kupata mtoto. Kufika home wakati nimekaa wiki ya kwanza vizuri, zile pesa nilikuwa nazo wazazi wakaona tu pesa tumeisha. Hapo ndio nilianza mateso sasa kabisa kabisa. Nikaambiwa sasa wewe uko hivyo, hii mimba ni ya nani? Mimi natanganya tu. Nasema baba ya mtoto atakuja. Na wakanifika fikia na alienda wapi? Nikasema hata baba ya mtoto mwenyewe aliniambia ameenda Mombasa. Kwa hivyo hata najifanya si kazi nilikuwa ni kama nilikuwa nimeoleka, lakini sijawahi kwenda kwa mtu isipokuwa kwenda hivyo nilienda nikapata mimba. Lakini sikuweza kuongea ukweli kwa familia yangu. Kwa sababu pale ungeongea ati unaongea ukweli bado kiboko iwekwe chini unapigwa kama hata unapigwa vibaya sana. Sasa hapo ndio nikaenda mahali pale na nikavumilia mpaka wakati wa kukuja kupata ule mtoto. Nikiwa navumilia baba yetu ako na furugo mbaya, hata mama yangu apati mahali nafasi. Ameanza sasa vituko, anamwambia unaweza enda na wasichana wako. Sasa una au amesaa, ni wewe uwaongelesi, sijui nini. Ambia wasichana wako waondoke kwa hii kwangu. Sasa kwa sababu hana tabia sijui nini. Yaani mama yangu alienda, akaenda kwa aningo yake. Vile alienda kwa aningo yake, angeenda kwao kwa sababu kwao hawakukuwa na mahali kwa kuishi. Walikuwa wamelelewa kwa mtaani inaitwa kijiji, ilikuwa inaitwa Kidhimo. Walienda huko ndio ilikuwa ni mtaa, yani ni nyumba ya walilelewa kwa mploti, lakini mahali ya mama yangu alioleka ndio kulikuwa na shamba, lakini si shamba ya kubwa. Sasa alitorokea kwa aningo yake kwa sababu mama amekufa, baba amekufa. Sasa akawa hana mahali kwa kuenda. Sasa akaenda akakaa wiki 2, alikaa wiki 2 huko kwa mama yake. Huyo mama yake akamwambia, sasa utakaa hapo na umeacha watoto, rudi kwako ukaangalie watoto. Sasa mama ikambidi arudi kwa sababu alisema amerudi, mimi nimesema kwa sababu yako, akarudi kwa sababu yangu. Sasa vile alisema kwa sababu yangu, ndivyo nikakaa wiki moja na nusu nikapata mtoto. Kupata mtoto, hata baba yangu hataki kuniona kabisa, ananiambia chukua huyu mtoto upeleke kwa baba yake. Sasa mimi nashindwa nitapepa mtoto nipeleke wapi? Baba mwenyewe ni kama alijisabia. Juu hata siwezi nikasema ati ni mahali naweza enda. Ni vile tu mnapatana na mtu na mnamalizana. Sasa hapo sasa ndio nikaanza kupanga vile ninaweza toka huko at least nipate amani. Kupanga vile nilipanga, nilitoka huko nikaenda Murang'a. Kuenda Murang'a nikafanya kazi mwezi moja. Sasa hiyo nimeacha mtoto na miezi 6. Kwa sababu ya mashinda nikatorokea kwa dirisha. Nikaacha mtoto na miezi 6, nikaachia dada yangu. Dada yangu kumwachia mtoto, mimi nilienda na nikaenda kwa machungu kwa roho. Nilienda nikifikiria ule mtoto nimemwacha aje. Sasa hapo ndio nilienda kwenda Murang'a. Sasa hapo Murang'a nikafanya kazi mwezi moja, ule mama hakunilipa bado. Akaanza kuniambia sijui unalala na bwana yangu, sijui nini, lakini sikuwa nimelala na bwana yake. Ni venye kitu ingetendeka, anamwambia wacha kutetesa Peris. Peris hana makosa. Sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya ule mama aone kama niko na urafiki na bwana yake. Kutoka hapo kwa huyo mama juu nilikaa miezi hapo nilikaa miezi 2, nikaanza kufikiria kurudi kuangalia mtoto. Nikamwambia mimi nataka kwenda, akaniambia hautaenda kwenyu. Utakaa hapa mpaka siku yenye nitakwambia ndio utaenda, hata sina pesa. Sasa hiyo huko nimepata changamoto juu ile kazi nimeenda kupatana nayo. Napatana na kazi kwa maisha sijafanya. Ni mimi ananiambia osha vyombo, osha nyumba, fua nguo, fulia mzee, mzee wake alikuwa bado mgonjwa. Nafulia hizo nguo zote, alafu nikimaliza nipepe mtoto. Niende mahali alikuwa amefungua sirio, niende nimuuzie. Aya, hapo sasa mateso ilikuwa hata nikifika nikukula hataki nikule. Ananiambia we ngoja. Sasa nashindwa na ngoja na bado tumbo inahitaji.
Sikumuonyesha niko na njaa sana. Sasa hapo nilikuwa bado naficha mashinda. Nilikuwa naficha ficha mashinda juu sikutaka aendelee kunijua tena sana. Wakati nilimwambia naenda, aliniambia hutaenda kama sijaangalia vitu zangu kama ziko. Badala ya anipe pesa, aliniambia hata pesa sikulipi, ni kazi gani umenifanyia hizo miezi 2. Sasa mimi kwa vile nilikuwa nimekosa hata nauli ya kurudi Gicagi, ndio nilikuja tena nikampeleka posti. Posti hapo Murang'a. Kuna polisi hata sikuwa najua ni polisi gani. Ni kuenda tu vile unaendanga unakutana na mtu anamwambia kuonyesha police station. Nikaenda nikaonyeshwa, nikaelezea polisi vile kile kinaendelea. Akaniambia na fare uko nayo. Nikamwambia mimi kwa fare sina. Na huyo mama anaishi wapi? Nikamuelezea na nikamwambia ako na kazi. Sasa hawa ndio walienda wakaniitishia pesa. Kuniitishia pesa akasema kitu ya kwanza, Peris huwezi toka hapa. Lipa umbrella uliharibu. Lipa vikombe 3 uliharibu. Na mimi nikamwambia sina shida. Kwa msara yangu kata. Alikata na hata pesa hakunipea kwa mkono, alinirushia. Ati chukua hiyo. Mimi nilichukua kwa sababu singewacha kwa sababu sina mbele na sina wala nyuma. Sasa kutoka hapo nikaanza sasa, badala ya kurudi nyumbani, sikurudi nyumbani. Ni pesa hiyo nililipa, nilituma. Sasa hapo ndio nilikuja na design ya kazi. Kutoka hapo ni mimi tena nikakuja Nairobi. Nairobi ndio sikujua naenda wapi ama naelekea wapi. Juu gari yenye ilinipepa kulipa nililipa fare. Lakini mahali naenda kusukia sijui. Mimi nasikia kuna Roysambu, sijui hata sijui Kasarani na Roysambu ndio Roysambu. Mimi nasema niweke Roysambu. Sasa mimi Roysambu mimi nimekaa tu kwa kiti. Kwa sababu sasa kufika Roysambu ni masaa ya usiku. Kufika masaa ya usiku hapo nashindwa niende na huku niende na huku. Sasa mimi nikiwa hapa kwa stage naona watu wanavuka. Mimi navuka na watu. Sasa nasikia makanga wanasema mwisho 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 mwisho. Si mimi nilipanda ngazi kwa sababu nasikia mwisho. Sasa mwisho nilienda kuwekwa Kahawa West. Hapo ndio nilifika mwisho. Kufika hapo mvua ikanyesha, ikanyesha. Mimi hata sijui ninaenda kwa nani na ninapewa usingizi na nani. Nikiwa hapo tu nikaona msichana ametoka na huku. Mimi sijui alijua jina yangu aje. Akaniuliza unanikumbuka? Mimi nikanyamaza kwanza juu ya kustuka, nilinyamaza. Nikamwambia kwa uoga, lakini yenyewe namkumbuka. Nikamwambia nakukumbuka. Na unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kutafuta kazi. Wapi? Nikamwambia kazi yenye natafuta ni kazi ya nyumba. Akaniuliza ziko wapi nguo? Nikamwambia si ndio hizi. Nguo za hiyo ni nguo ya shule na kaguo kengine hapo kalikuwa kakushinda juu kuwa na nguo mingi vile sasa hata hizo nguo natembea nazo kwa sababu ya mashinda, hata sitaki. Yaani ninavua zinang'ara lakini sitaki watu wajue hiyo hapo hapo zaidi ya hapo. Sababu sikuwa mwerevu ati wa kuweza kuongea na watu, sikuwa mwerevu wa kujua ati ninaweza kuambia mtu nisaidie, sijui naenda mahali pengine. Sasa hapo ndio akanichukua, akaniambia mama, kuna mtu anataka mfanyikazi, utafanya? Nikamwambia kazi nitafanya. Akaniambia sasa hapo si pazuri, wewe uende na ukienda ufanye kazi kwa roho moja, lakini nitakukujia nikupeleke kazi mahali pengine kwa sababu sasa una mahali kwa kulala. Sasa nikakubali. Ile kazi nilienda naamka saa 9. Kuanzia kulala nalala saa 5, kuamka naamka saa 9 ya usiku. Nifue nguo, nioshe nyumba, nitayarishe watoto na niwasidikishe wachukuliwe na gari. Hapo sasa nikavumilia, nikavumilia, nikavumilia. Nikaona hii pesa hata mshahara yenye napewa initoshi. Sasa hapo ndio niliona maisha imekuwa ngumu. Hapo ndio nilianza kusurura. Nikipatana na mwanaume tukiongea tusikizane, mimi naenda. Nikiongea na mtu tusikizane, mimi naenda. Ile kitu Ilirudisha nyuma sasa, hata kama ninatafuta tu kazi napata. Nilienda kwanza kwingine sasa mimi nikafikiria mambo iko sawa sasa, hata sioni shida juu mahali nimetoka kuna sasa mahali naenda naona ni kama ni sawa. Sasa hapo ndio nilienda nikakutana na mwanaume na tukaongea na tukaelewana na tukaenda na yeye. Kuenda na yeye nikapata mimba. Hapo nilipata mimba, nikapata mtoto. Sasa hapo hakuna mtu wa kunikubali na mtoto na watoto wawili. Sasa ikawa sasa ni maisha ya kuhangaika, ya kuhangaika, ya kuhangaika. Sasa hapo ndio nikaenda tena, nikaanza maisha from nowhere. Sasa nikaanza sasa najitanganya ati naanza maisha. Si maisha naanza saa hiyo, hata ni mashinda tu imeanza kunikula sasa pole pole. Sasa kile kitu nilikuwa nayo inanisumbua tena zaidi, nimepata mimba, siwezi peleka mtoto nyumbani. Na ule mtoto mwingine bado niko naye bado. Kila mahali naenda kazi, naenda na huyo mtoto. Kila mahali naenda kazi, naenda na huyo mtoto. Sasa ikafika mahali nikaona ni vizuri kujikaliza. Harakati ya kuwa naongea sasa nimesaa kuanza kufunguka, kuongea na watu. Sasa ndio nikapata mama mwingine anauza mboga, akaniuliza, na sasa Peris, na vile uko mrembo, wewe huwezi jikaliza. Sasa mimi nikaona kujikaliza ni maisha rahisi, ni rahisi sana. Juu sijawahi. Sasa mimi kujikaliza kwangu kwenye nilijikaliza, nikaenda sasa kuanza maisha. Maisha yenye naanza, niko na mtoto, niko na mimba. Hapo nimesaraswa mtoto hapo. Sasa nikaanza hapo. Kaniuliza, unaweza kukaa kwa nyumba yenye imejikaliza? Ati kwanza nafurahia namwambia, naweza. Nawenda lakini kukula, kwa kulalia, masuburia sina. Akaniambia, kuja nitakusaidia na kamatres kako hapo. Mimi nikaenda nikapoa kamatres. Lakini wacha nikwambie, mimi niliteseka, nilikateseka mpaka ikawa sasa siogopi. Sasa hapo ndio nilianza nikipewa 20, 30 bob nachukua, 200 nachukua, na sichagui hata ni nani, awe ni guka, awe ni kijana, awe ni mzee aje, mimi sichagui. Nilikuwa tu bora bora watoto sasa waanze, nione watoto hiyo siku imepita. Kuendelea nikaendelea na maisha ingine, nikaona hii maisha imekuwa ngumu sana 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 sana. Sasa nikiwa kwa hiyo nyumba bado ndio nikapata mwanaume bado mwingine, juu wale napata hakuna mtu anakaa na mimi, ni kama tu ni sijui wanaitangwa aje hawa watu, wanaitangwa aje hawa watu, ati wale mtu yani ni kama tu nafanya kitu juu ya umepata, si ndio? Sasa mimi hapo ndio nilipatana na mwanaume mwingine akaniambia, sasa wewe huwezi kubali mwanaume kama mimi. Nikamwambia nitajua, nitafikiria. Akaniambia shida yenu nyinyi mnasema mtafikiria na mfikiriangi. Nikamwambia sasa unatakaje? Akaniambia twende nikakuonyeshe kwangu. Mimi hiyo siku nikamuuliza, na ninaendaje na niko na watoto? Akanianza kunipima ati akaniuliza hakuna mtu unaweza ona wa kuachia hawa watoto wako? Nikamwambia siwezi pata na siwezi ona. Akaniambia basi fanya hivi, kuja tuende, nitakulilisi mapema. Mimi nilienda na sikuenda mahali karibu, na hata ujinga nimebeba na ngonia. Nilikuja nikaenda mahali huko Mwiki. Kwenda Mwiki, siendi kwa Mwiki mtu mwenye najua ati nitafanya ati nitasaidika. Naenda kwa mtu tumepatana. Kuenda Mwiki nikapata ule kijana, we akafungua nyumba na tukaingia. Kuingia kwa nyumba, mimi nilipata mateso mbaya sana kwa hiyo nyumba yake, kwa sababu ile mateso kwanza ya kwanza, alienda akakaa chini, akaniuliza umekula? Mimi sikuwa nimekula, namdanganya nimekula, ati asione niko na njaa. Nikamwambia nimekula. Akaniuliza kwa hivyo ni hautakula kitu? Nikamwambia nitakula kama iko. Akaniambia basi kaa hapo nikuje. We akaenda na akakuja. Kukuja Akaniambia unajua kenye kimekuleta? Kwanza ananiita madam, madam, unajua kenye kimekuleta? Nikamwambia mimi pengine uniambie, pengine kenye najua hata we unajua. Akaniambia kenye kimekuleta sio vile ati unajifanya hapo mpole. Wewe si mpole, wewe si mpole, si mpole wewe madam, si mpole. Kenye kimekuleta ni ujue vile mimi nitakaa nakuwa aje. Nikamuuliza mimi najua utakaa aje. Akaniambia kitu ya kwanza kwa hii nyumba yangu mwanamke akiingia anatoa nguo zote. Nikamuuliza he, sasa hiyo nimestuka juu hiyo kitu yenyewe nimefanya ile yangu ingine yote, sijapatana na mtu akuniambia vitu kama hizo. Yenyewe nguo nikatoa. Vile nilitoa nguo, akaniambia wacha nikwambie mama, si umekuja leo ni leo, msema kesho ni muongo. Nikamwambia hata hivyo ni ukweli unasema. Sasa nimeanza kumnyenyekea juu naona anaweza kunifanya kitu mbaya. Nikamwambia hiyo msema kesho ni muongo, nitakufanyia kenye unataka. Sasa namwambia hivyo juu ya uoga, juu ya vile naona anaweza kunifanyia vitu mbaya kwa hiyo nyumba. Juu wakati ningia alifunga na kifuli, kwa hivyo mimi naona tu atanifanyia kitu mbaya. Unajua aliniambia mama, kwanza ananiita mama, mama, wacha nikwambie, unaona hii mwili yangu hii ndio kazi leo. Nikamuuliza kazi gani? Kazi gani? Kazi gani hiyo? Hiyo mwili? Akaniambia unajua kenye utafanya, kenye utafanya kwa hii mwili yangu, utaingusa, uingusanguse, na before nifanye yoyote unaniramba. Sasa hiyo ndio kitu nilipatana nayo, sikuwahi kupata mtu aniambie nimrambe. Hiyo siku nilimramba kwa sababu niliona anaweza kuniua. Hiyo ndio mtu wa first kuniambia mimi ni mrambe, hata sikuwahi kupatana na mwingine aniambie ni mrambe. Enyewe nilimramba na akanifanya chochote. Kunifanyia chochote nikamwambia mimi nimechoka. Akaniambia mama, wacha kuniambia umechoka, ukikuja kwangu ulikuwa unajua kenye umekujia. Sasa akaniambia hiyo umeona ni kidogo sana, mimi naweza kukuambia ugeuke na sijui kama utageuka. Ule mwanaume alinifanya maneno hapo mahali tulipisa, huku kwingine kote nilimpatia hiyo kumramba, nilimramba, lakini ilifika mahali akaanza kunipiga, ananipiga nimpatie nyuma, akanipiga ikafika, alinipiga hadi akaning'oa hii meno. Hii meno ni yeye alining'oa. Alining'oa kwa sababu ameniambia sasa mimi ujue kwangu natakanga mbele na ninataka nyuma. Sasa mimi ilibidi nifanye venye ameniambia. Sasa mimi kufikiria amemalizana na mimi, hakuwa amemalizana na mimi kwa sababu hakumalizana na mimi saa hiyo. Nikafikiria ati akimalizana na mimi atanipea manguo nivae niende. Hakumalizana na mimi anipea manguo. Kutoka kwenye alitoka akafunga mlango. Kurudi halirudi tena. Akaniambia unajua mtu akikuja hapa kwako haendangi na hiyo siku. Hapa kwangu hiyo pesa yangu unalipa leo, unalipa saa hii na hadi kesho. Nikamwambia hata kama ni saa hii na kesho, nipatie nguo nivae, at least relax. Akaniambia hapana, ukiingia huku unakaa hivyo na unakaa kivyenye nasema, si we unasema. Sasa huyo mwanaume aliniharibu, akaniharibu, akanifanya mbele nyuma, mpaka nikawa najidharau, hata sikuwa naangalia watu na hawakuniona nikienda. Kwa hivyo mimi hiyo kitu iliniuma kwa roho sana, iliniuma sana kwa sababu kama ni nyumbani siwezi enda kupiga stori kama hiyo na mtu. Kama ni mahali nakaa siwezi nikaambia stori ya mtu na mtu yoyote. Sasa mimi nashindwa, nilikuwa nashindwa wakati huo, sasa mimi nitaanzia wapi na nitaenda wapi? Sasa hapo ndio nikakaa na nikakaa na shinda, kwa sababu nilishikwa na ile shinda, ukisimama makonjo inatoka, saa ingine unanyamba haja kubwa inatoka, lakini ikitoka huwezi kusema. Mpaka ikabidi ukitaka kwenda mahali unanunua pampers, na hiyo Unanunua. Sasa ndio nikakaa hivyo, nikasikia saa wakati mwingine kuna tangazo, kuna daktari wa wamama huku Meru. Ndio nikaenda na mama mwingine. Huyo mama hata akaniambia, "Usijali Peris, niko na shida kama hiyo, hebu tuende tutembee hiyo hospitali." Ndio tukaenda kutembea kwa hiyo hospitali, nikakaa wiki moja huko. Kwanza wanaenda wanakutibu, lakini kutoka hapo ndio nikakuja sasa. Lakini hata nikienda singeweza kuambia mtu juu hata wale watoto nimewawacha tu, hata hakuna wa kuangalia. Ndio nilipata mtoto wangu msichana mkubwa na wale wengine wawili walichukuliwa na jirani, hata watoto wenyewe wakujua nilienda wapi. Ndio nilikuja hata nashindwa kuongea, nikiingia kwa nyumba tu nalia. Nikiingia kwa nyumba hiyo mtoto mkubwa ananiuliza, "Mama, unakaa ukilialia, unalialianga saa zote, unalia kwa nini? Kwani ulifanyikiwa? Kwani ulipigwa?" Juu hata nilikuwa nimewatanganya nimeenda kidogo tunarudi. Kwani ulipigwa? Huwezi ambia mtoto kitu. Sikumwambia ni siku, nikamwambia hapana, niko sawa tu. Sasa before nirecover nilikaa muda mrefu, nilikaa muda mrefu sana before nirudi normal. Na nirudi kuona mimi ni mtu. Sasa hapo ndio ikawa sasa nimetibiwa na nimekuwa kama mtu wa kawaida, lakini hata kama hata saa ingine nafikanga mahali nakuta kwanza nikifikia ule wakati makonjoo saa ingine huwa inajitoa, lakini nafika mahali inaacha. Lakini kutoka hapo sasa ndio nikakuja nikaendelea sasa kupata vibarua, nikaona hiyo kazi mimi ikakuja ikanilemea. Sasa wakati napata kibarua tunakula, wakati nakosa najiweka nguvu, nawaambia sasa leo tunalala hivyo, lakini kesho mtakula, msijali. Ikafika mahali nikaona wacha kwanza ni stop hiyo kazi ya kwenda kupewa 50 kupewa 100 na kwa wanaume, nione kama at least. Sasa ile kazi tena nimerudia na ilikuwa mbaya kwangu. Ilikuwa kazi nikiona watoto wamelala njaa siku mbili, mimi naenda nikirokota sasa plastic, carton, vitabu, yani kienye napata misumari, yani sichagui. Sasa naenda nikirokota ili hao watoto wangu waweze kukula. Hiyo siku inapita, nikarokota nikarokota, ikafika mahali wakasema siku hizi plastiki zimefungwa. Plastiki kufungwa, sinda ikaanza tena. Sasa ikawa sasa nimekuwa ni kama naomba kwa kila mtu, wakanizoea sasa, nikaona hata sitasumbua watu tena. Hiyo sasa nikaweka kando, nikaachana na hiyo mambo ya kuambia mtu sijui nililala, sijui nilifanya. Nikaanza mtindo ingine mpya. Mtindo mpya yenye nilikuwa nayo sasa ni kuenda naenda nikienda hiyo sanyo, nikipata nauza, nikikosa tunakaa. Siku moja hapo ikafika, mtoto akaniuliza, kweli mama, tutasoma na hii maisha hii? Ona kwenyu nyinyi hamjasoma, mahali mama yenyu walitoka hawakuwa watu wako na kitu, hawakusoma. Sasa nikashindwa, hata mtoto ameanza kujua shinda zangu, sasa singefanya kitu. Nikamwambia sasa unaleta mtoto karibu, umwonyeshe hata huna shida, leta mtoto karibu, unamwambia usijali, siku moja Mungu atatukumbuka. Sasa ingine unakuta hata mtoto ule ako na ujanja, anakuambia mama, nataka tu nakuombea Mungu uende ukasucceed leo mahali unaenda. Lakini mahali unaenda si mahali hata unaweza ambia mtu akupeleke, si mahali hata unaweza taka mtu mkutane naye akuface, si mahali, ni mahali tu kwa mashinda tupu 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 tupu. Hata ikaenda hivyo, nikapigiwa simu wakati moja, nikaambiwa sasa ujue mama yako ameaga sasa. Sasa mimi hata fare nashindwa nitatoa wapi, nashindwa nitaambia nani, nitalilia nani, na hiyo ni kitu haiwezi zuia. Sasa hapo nikaona sasa mimi si wa mtu. Sasa nikaanza kusema ati niko nikule sita hivi, Mungu aniue, watoto waje kuona nikikula vita saa zote, sababu hata wale watoto hata walikuwa wameona hata ni kama, lakini mimi nikiangalia sasa, hata mahali niko si mahali pazuri. Hata natamani Mungu anichukue. Huyo ni mtoto wangu wa pili sasa ameanza hiyo kazi, ameanza kazi ya kurokota mavitu tabaka lakini unamuita anakunyamazia kunyamazia. Hata sasa mimi nashindwa sasa kwa watoto tena ni hivyo kwangu mimi ni hivyo, mahali nimetoka tena ni hivyo. Sasa mimi nashindwa, shinda itaniisha lini?
Okay. Shida ni ya muda na maisha ambayo tunapitia. Kumbuka kwamba maisha ni safari, sio kila wakati tutakuwa na raha na sio wakati tutakuwa na shida. Naamini kwamba Mungu ni Mungu wa mipango, na najua kwamba kuteseka ni kwa muda.
Yes. Yes.
Kuwa na imani, muaminie Mungu, omba zaidi.
Amen. Yes.
Mwanadamu anaweza kukataa, lakini Mungu hawezi kukataa. Wanadamu watakuongea, watakusema, lakini Mungu hatakuacha. Kuwa na tumaini kwenye maisha. Unapoamka, piga sala. Unapoona inakuwa ngumu, hata ikiwa rahisi, sala ni kila wakati. Sawa sawa. Kwako wewe saizi, nini ambacho unaweza fikiria, unaweza taka kusaidiwa kwa mtu ambaye anakuona?
Mimi kwangu nikitaka kusaidiwa, naweza taka kusaidiwa nitoke maisha yenye mnakaa, watoto wangu waweze kusoma, wasikachukue kazi ile nimefanya ya uchokora miaka mingi, wasije wakatanganyika. Mimi naweza sema mwenye ananiona na mwenye anasikia story yangu ako na shida kama yangu, ajipe nguvu na ajikubali, kwa sababu kama sio kujikubali mahali nimefika singefika. Na ndio maana nawaambia watazamaji, ule ananisikiliza, mimi nataka kusaidiwa kupitia kwa watoto wapate mahali kwa kuishi kuzuri, wapate masomo vizuri, waache kushindanga kwa barabara saa zote.
Okay. Mama, uko na simu?
Mimi niko nayo.
Tupe nambari yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 574 138 49.
Rudia tena. Rudia.
Good afternoon.
Haya. Majina kamili ni
Ni Peris Ruguru.
Peris Ruguru.
Lakini kwa kitambulisho ni Feris.
But kwa jina itatokea gani pale kwa
Feris.
To my viewer, imekuwa hadithi yake ambayo tumekuwa tu tukiisikiza. Unspoken tale ni untold story. Ukisikia ni hadithi zingine amefunguka, ni mambo ambayo sio ya kawaida tu. Ndipo sasa tunasema hapa ni nyumbani kwa Unspoken Tale. Mtu anaweza funguka, it's raw and candid. Hakuna mahali ambapo tuna edit, tunaiweka hivyo venye iko. So kama umeweza kufurahishwa na hadithi yake na uko pale nje, nambari yake ya simu ameweza kutupea. Umesikia maajabu ambayo anapitia ndani, umesikia vitu ambavyo anapitia ndani. This is the moment, Kenyan to Kenyan, Mkenya kwa Mkenya, tuweze kusaidiana. Nambari yake ya simu ndio nimeweka pale. Ukiwa na chochote kile, ukiwa na ndururu, ukiwa na shilingi moja, tunaweza chukua watoto tuwasaidie, mama tuweze kumbadilisha maisha yake. Kwa kweli, kwa wale ambao ni new subscribers leo hii, ningewa advise tu make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment na pale kwa notification bell unaiweka on. Usisahau jamani, usisahau iweke notification bell on so that hadithi kama yake mama yetu inapokufikia unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuiona, kuweza kuisikiza, na ikiwa na uwezekano tunaweza kumsaidia kwa njia yoyote ile ambayo tunaweza. Nasema ni shukrani kwa wale wote ambao wameview hadithi yake mam kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii hadithi yake mam tumeifikia tamati.
Till next episode, nikikwambia kwa heri.